Wakati klabu ya Yanga ikiwa mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Singida Big Stars sogezwa mbele, wapinzani wao kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Africa Marumo Gallants wanaendelea na mechi zao kama kawaida. Marumo Jumatano ya wiki hii ilikuwa na mechi ya ugenini ya ligi kuu dhidi ya Maritzburg na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 2-2. Yanga ikicheza mchezo wake wa ligi kuu juzi Alhamis dhidi ya Singida Big Stars ilishinda bao 2-0. Wakati Yanga ikiwa haina mchezo wowote kwa sasa baada ya mechi yao kusogezwa mbele, Marumo itakuwa na mchezo mwingine mgumu wa ligi kuu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sare ya bao 2-2 ambayo Marumo iliipata dhidi ya Maritzburg inawafanya wawe nafasi ya 14 ikiwa na alama 29. Mchezo wao na Mamelodi ni muhimu kwa timu zote mbili, kwani Mamelodi inaongoza ligi ikiwa na alama 66, inahitaji ushindi kujiweka sehemu nzuri, kwani nafasi ya pili ni Orlando Pirates ikiwa na alama 50 na wote wamecheza michezo 28. Wakati huo huo, Marumo wenyewe inaepuka kuwa kwenye hatari ya kushuka daraja, kwani nafasi ya 15 ni Chippa United ikiwa na alama 29, huku nafasi ya mwisho ya 16 ni Maritzburg na ina alama 26. Kocha mkuu wa Marumo Gallants Dylan Kerry amesema mechi zote ni muhimu kwao na kila mechi ina falsafa yake. Nikimnukuu amesema, kweli tuna mechi ngumu mbili kabla ya kukutana na Yanga, lakini hilo sio baya kwetu kwa sababu tunatakiwa kucheza mechi za ligi na nusu fainali ya CAF huko ni vitu viwili tofauti. Matumaini yangu na kuja Tanzania na kucheza mchezo mzuri. Yanga na Marumo zitacheza mchezo wao wa kwanza hapa nchini Mei 10, kisha watarudiana nchini Africa Kusini Mei 17.